Haya Masai, kwa wale ambao ndio kwanza wanataka kujua mada yao ya kwanza, waambie.
Ndio na ndio mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mchango wa baba katika malezi ya mtoto mwenye VVU.
Ni kweli kabisa, imezoeleka katika mila zetu za kimila na desturi za Kiafrika kwamba ni mama ndio anayechukua jukumu la karibu kukaa na mtoto. Kweli mama? Ukilinganisha na baba, baba yeye anakuja tu juu juu, ujambo, ujambo, jana shule ilikuwaje?
Fasita fasita.
Ilikuwepo hivi hivi, lakini ni mama tu ndio yeye ambaye anakuwa na jukumu la kukaa na mtoto. Ni kweli kwamba mama ndo ana jukumu zaidi kuliko wewe?
Wote wana majukumu, ila itategemea na mazingira, kwa sababu kuna shughuli ambazo zinambana baba kwa muda mwingi kuwepo nyumbani. Kwa mfano mimi ni dereva labda wa malori za safari ndefu, unakuta ninatoka kwa muda mwezi mzima niko Kongo, umeona, nimesafiri na mtoto yuko nyumbani, ina maana anahitaji huduma na mapenzi ya mimi pia baba.
Inasemekana kwamba kutokana na majukumu ya baba ambayo mengi ni yako nje, kwa hiyo anajiona kwamba anajikuta kwamba hawezi kukaa na mtoto muda wote kwa karibu kama anavyoweza kukaa mama.
Ndio.
Sasa katika malezi ya mtoto mwenye virusi vya ukimwi, majukumu ya baba ni yapi? Kwa sababu baba naye lazima akae katika nafasi yake.
Nafikiri majukumu ya baba ni kumkumbusha mama, kujua tarehe za daktari, kujua tarehe za social worker labda kwa ajili ya counseling na mambo mengine kama hayo ya kiafya, yani kuzingatia sana.
Mama kule,
Ni kuhangaika na kuona labda na kumuulizia mama mtoto anaendeleaje maendeleo yake.
wewe ungependa baba awe na jukumu gani?
Mi ningeomba tuwe na majukumu sawa ya kulea familia.
Tuwe na basi. Masai, kawaida yetu lazima tuzame ndani.
Ndio. Ndio.
Tunavyozama ndani, tunakuwa tunaangalia ndani sana kwenye kina la jambo, na tukitoka tunaibuka na mwanga, ili tukirudi hapa tunakuwa tumefunguka zaidi.
Tunatoka na mwanga. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo twendeni kwenye zama ndani.
Ndio.
Majukumu ya baba kwa mtoto mwenye virusi vya ukimwi ama kwa mtoto anayeishi na virusi vya ukimwi. Kwa upande wangu sioni kama kuna utofauti kwenye majukumu. Majukumu ya baba yanabaki pale pale kwa mtoto wake. Aidha mtoto anaumwa ama mtoto haumwi. Siku zote baba ni mtu wa kwanza ambaye mtoto anamchukulia kama mfano mzuri kwake, anamchukulia kwamba ni mlezi, ni mlinzi na ni mtu ambaye anatafuta mkate wa kila siku wa familia. Kwa hiyo majukumu yake yanabaki pale pale, lakini ninachoweza kusema ni kwamba pale ambako mzazi anagundua kwamba mwanae tayari anaishi na virusi vya ukimwi, ni lazima kwenye akili yake kwamba huyu mtoto tayari anahitaji uangalizi wa juu, lakini sio kuweka uangalizi ambayo unapitiliza, unaweza kumuonyesha kwamba yeye ana utofauti na watoto wengine. Kwa hiyo majukumu ya baba yanabaki pale pale. Siku zote baba lazima awe mtu wa karibu wa mtoto, amlinde, amtunze, atoe mahitaji ya muhimu. Madhara ya mzazi wa kiume kutokuwa karibu na mtoto ni mengi, kwa sababu siku zote watoto wanakuwa wanajifunza kwa kuona. Kwa hiyo kama baba hatakuwa karibu kuweza kuwa rafiki wa mtoto wake, na maana mtoto wake atapata mwanya wa kujifunza kwa mtu mwingine. Inawezekana kule ambako anajifunza akajifunza kitu ambacho sio sahihi ama ambacho kitaendana na maadili ya familia husika. Kwa hiyo ukaribu wa baba ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, na kuacha kuangalia kwamba mama siku zote ndiye mtu wa karibu na watoto na mama siku zote ndiye mtu ambaye anatakiwa ajenge tabia njema kwa mtoto. Baba nao wana asilimia zile zile kama alizonazo mama kuweza kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa kwenye maadili mema. Watoto wote ambao wanakuwa bila baba kwa namna moja ama nyingine wanaathirika kisaikolojia, kwa sababu ni lazima kuwepo na father figure. Kwa Kiingereza wanasema a father figure. Lazima kuwepo na a male figure kwenye maisha ya mtoto. Ndivyo Mungu alivyoweka kwamba lazima kuwepo mama, kuwepo na baba, na wote wana umuhimu vile vile, wana umuhimu sawa sawa kwa malezi ya mtoto. Kwa hiyo kwa huyu mtoto wetu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, ni lazima apate mzazi, hata kama sio baba wa kumzaa, lakini awepo mtu mwingine wa karibu ambaye ni mwanaume, anaweza kumuonyesha kwamba ninampenda, ninakujali, ninakutunza, nitakulinda. Kwa hiyo madhara ni yale yale kama ambavyo anaweza kupata mtoto mwingine ambaye hana virusi vya ukimwi.
Haya, kama tulivyosikia kwenye zama ndani, kutokana na shughuli nyingi za baba ambazo zinamfanya yeye asiweze kuwa karibu na mtoto wake, hususan hata ndio watoto wetu ndio, lakini pia katika mada yetu hii ni mtoto mwenye virusi vya ukimwi. Nyinyi mnaona baba anaweza kushiriki vipi katika malezi ya mtoto mwenye virusi vya ukimwi?
Shiriki ndo kama hivyo anavyohangaika na anamwezesha mtoto ili apate huduma.
Tunavyoongelea kwa mtoto ambaye ana virusi vya ukimwi, baba kama baba anastahili kufanya chochote kile ambacho kinafaa kwa yule mtoto. Kwa mfano, kumpa ule moyo kwa kumwambia wewe sio wa kwanza kuwa na virusi vya ukimwi, kumuonesha, kumpa ile future kwa watu ambao walikuwa na virusi vya ukimwi kwamba kuna mtu kama huyu ameishi leo mwaka wa 20, mwaka wa 30 ana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo usihisi kwamba una virusi vya ukimwi wewe ndio itakuwa mwisho. Pia kuficha ile hali yake ya ugonjwa kwa yule mtoto, kumpa courage ya kuweza kuficha hali yake ya ugonjwa kwamba asiwe anakaa na wenzie akaanza kuambia mimi baba labda kama ni mtoto mdogo, mimi baba akaniambia nina virusi vya ukimwi au nimesikia wakisema nina virusi vya ukimwi. Kwa hiyo awe anaificha ile.
Ukiangalia kwa mazingira ya maisha tunayoishi kimtaa, bado japo kuna unyanyapaa, japo watu wanasema bado unyanyapaa hamna, lakini kuna unyanyapaa. Pindi utakapomtangaza mwanao ana virusi vya ukimwi, ujue utakosa hata support, hata kama analia, kukosa hata jirani kumbeba. Watu wanahisi kwamba hata ukimshika utapata ule ukimwi.
Wengi wanamtii.
Kwa hiyo mama, na wewe uko unasema kabisa baba uko pamoja na baba aufiche hali ya halisi ya mtoto.
Kwanza natakiwa tufahamu, tujue mtoto ana umri gani. Kuna mtoto mwingine mdogo hawezi kuongea, mtoto mwingine ni mkubwa anajitambua ni labda la kwanza au yuko chekechea au la tatu. Sasa hali kama ile alosema kaka, huku mtaani tunavyoishi, mtu akishagundua mtoto wako ana hali kama ile, yaani anajua kutoka kwenye hapa.
Turudi pale pale kwamba hatuangalii pia kwenye hali ya mtaa, kwa sababu swala la ugonjwa wowote, hata kama wewe unaumwa kifua, ndio maana kuna mtu anaitwa tabibu, na yule hadi anakuja kuwa tabibu tayari kashaa hapa kwamba swala lolote linalohusu mgonjwa sitalitangaza. Kwa hiyo bado iko katika kitaratibu kwamba mgonjwa swala anaumwa nini, labda mgonjwa aseme yeye, ila swala la mgonjwa anaumwa nini, iwe kifua, iwe homa, vijipu, chochote kile, dokta atakiwe kusema, na pia mgonjwa aamue yeye.
Kama ni swala ya kulea mtoto kuweza baba, nafasi ya baba kwa mtoto mwenye VVU ni mzuri tu, lakini kwa kipande yangu mimi ambaye nafanya kazi ya ulinzi, itakuwa sasa itabidi nichukue mtoto wangu niende naye nikakae naye kwenye ulinzi, ndio naenda kukaa naye kule.
Kwani unalinda asubuhi, si usiku? Kwani asubuhi unakuwa wapi?
Sibu inakuwa nasumbuka nasuka na wamama nywele na sasa hii ya mchana kule kwenye kulinda, lakini ni utani, nisiwaambie hivyo mkasema labda kweli nataka nitoke naye kule.
Si unaenda naye wakati unapoenda kusuka?
Ni swali tu nataka ni, kuna kaswali ilikuwa nasumbuka natafuta pahala ya kukapatia. Hii mtoto mwenye VVU yani hii malezi ya nafasi ya baba kuweza kumjali hii mtoto inamsaidiaje?
Inamsaidia kumtia nguvu mtoto, kumpa moyo. Na maana muda mle ambao baba hajaenda kazini au ana muda, inabidi akae na mtoto ili ampe mapenzi ya baba.
Tuambie kwa upande wako, ukaribu wa baba kwa mtoto mwenye VVU inamsaidiaje?
Kwanza inampa kujiamini mtoto, kwa sababu baba kwa watoto wengi wanaofahamu au labda jamii kubwa, labda baba ndio kichwa cha nyumba. Kwa hiyo mara nyingi sana watoto anapokuwa na baba nyumbani, anapokuwa anaongea naye, mtoto anapata kidogo, kuna kitu kinakuwa kinaingia kwenye uwezo wake wa kufikiri. Kwa hiyo hata unapokuwa unamjenga kwamba usifikirie sana, kuna vitu kama hivyo, anakuwa anaingiza kitu fulani kwenye akili yake.
Ni nzuri zaidi baba kuonesha upendo kwa kipindi hicho, hata kama majukumu ya kazi yatakuwa yanamuia vigumu. Baba kwa mtoto yoyote katika familia, kwa sababu baba ndo last say. Kwa huwa akiongea kitu courage kinaonekana kabisa kimeingia kwenye moyo wa mtoto, yani imemgusa kabisa.
Unakuta kuna wazazi wanakuwa wanafariki, wanakufa, wanaacha watoto wakiwa yatima.
Yeah.
Sasa mtoto akiwa yatima alafu ana VVU, ni hatua gani ambazo mzazi anatakiwa kuchukua mapema kabla hata hajaondoka kwenye dunia hii?
Kwa mimi kwa upande wangu, kwa mfano itokee mimi ndio mimi nimepata hilo tatizo, amepata tatizo mtoto wangu, lazima nitakuwa na mtu wa karibu, aidha mama yangu au shangazi yangu. Lazima atajua kila kitu kwamba leo na kesho nikiwa sipo duniani, nimekufa, basi wajue fulani anaishi hivi.
Ushajijua kama una VVU, unaishi na VVU wewe na mke wako labda mfano, na mtoto wenu ana VVU, lazima uandae mazingira ya mtoto kabla hujafa.
VVU tusiichukulie sana kama ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, lakini unajua siku zote unapokuwa na kitu rohoni, ukiwa muwazi kukisema kinasaidia sana. Kwa hiyo Ukimwi kama ukimwi tusiuchukulie kama ni ugonjwa. Wanakwambia kama ukipokea, hata ukiumwa kansa, ukipokea kwamba mimi nina kansa, ukiachana na ule ugonjwa ukawa unafuata mambo ya kiroho, kama ukamfuata Mungu, hakuna kitakachokuumiza katika maisha yako.
Wakati baba anamlea huyu mtoto, nyie mnaona kuna umuhimu wa huyu baba kujilinda na maambukizi wakati anamlea huyu mtoto?
Unajilinda, lakini inabidi uwe makini, lakini sio ili mtoto asijue kwamba ilitakiwa kama kuna kidonda unaweza kumshika kwa pembeni, sio kama mtoto ili mtoto asijue kama unamnyanyapaa.
Nakumbuka tuliongea kama mada kama hii Mbeya.
Ndio nakumbuka, ndio
Ehe, lakini unajua watu wa Mbeya walisema kwamba wenyewe wote ndani ya minibuzz walisema kwamba watawaambia majirani, hawatamficha mtoto.
sana.
Na hapa wote tumekubaliana kwamba bora tufiche, na wenyewe walisema ni vyema kuwaambia kila mtu, na watoto wanakuwapo wanaelimishwa kwamba ukicheza na mtoto mwenzako hamna tatizo, nacheza tu.
Tufiche, ndio nacheza tu kwa sababu haiwezi kuenda kama ile ya zamani, miaka ya zamani, wakati ukimwi ilikuwa inaitwa Juliana.
Hilo jina nalo Juliana, hilo Juliana umepata.
Watu wanasikana na fimbo, alikuwa inaitwa hivyo eti nyenye mgeni, mtu akikufa inasikwa na fimbo, inasukumwa hivi, wanaogopa kusika zamani.
Kwa nini asiitwe John? Kwa nini asiitwe John mpaka mkaita Juliana?
Umasaini huko.
Lakini sasa hivi, zamani ilikuwa baya,
Lakini ni vyema pia kina baba watambue nafasi yao, maanake mara nyingi vitu kama hivi vikitokea baba ana nduki. Kweli uongo jamani?
Kweli
Ehe,
tunakuwa wanariadha, tunakimbia,
inakuwa ghafla wanaliaza.
kweli.
tunamtupia mama ekome mwenyewe, ndio
Lakini ni jukumu la wote hilo, maana hata jamii itakushangaa, itakuona wewe baba gani, ni baba lakini hujakaa katika nafasi ya baba.
inakuwa ni baba mama sasa hivi,
Ndio maana inakuwa baba sijui nani, kwa sababu mama kakaa katika nafasi ya baba. Sasa
baba bebi hiyo sasa hivi,
wape watu wengine nao nafasi. Ni kweli baby baba.
baba bebi hiyo. Kwa wale ambao mko mbali, toeni hoja yenu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, unaweza ukaandika hapo kwamba watu sasa hivi ni kuwapa elimu waweze kukaa karibu na watoto wao. Kina baba tuweze kuwa na mchango kwa watoto wetu, ambaye kama mtoto ana VVU sio wanamteleki tupa mbali, unaachia mama tu hiyo kazi, ni jukumu yetu pia. Andika hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki, lakini tukirudi tunaanza mada yetu ya pili.